Na utaona kwamba shida ya kujaribu kujustify dhambi kuna hatari nyingi sana, kwa sababu tulieleza hapa kwamba hii dhambi ina uwezo wa kukupofusha. Utapata kwamba unapokubali kutenda dhambi inakuwa rahisi kuitenda, inakuwa rahisi tena na tena kuitenda. Inafika mahali sasa hata kwamba hata nikikuja nihubiri hii Injili, moyo wako umekuwa baridi kabisa. Vitisho vya Mungu vinavyotoka hata ushtuki. Wewe ushajikausha moyo. Ushajikausha moyo, ushajieleza kwamba ni lazima nidanganye kazini, ni lazima nizini, ni lazima niwe natusi huyu msichana, otherwise atanizoea vibaya. Ushajipea masababu, visababu, visababu. Ushajipea visababu, visababu vikupee reasons why hii haki ya Mungu haikufai wewe. Na kuna wengine ambao hata haya mafunzo ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anavyokueleza wewe sasa hauko chini ya sheria, kwa sababu Yesu Kristo ametimiza sheria kwa wale wote ambao wamezaliwa upya. Sasa sheria ya Mungu inakuwa haina maana kwao. Na sheria ya Mungu, Paulo pia ndio anasema ni sheria takatifu. Kazi yake ni kukuonyesha utakatifu wa Mungu. Kazi ya sheria ya Mungu ni kutafuta wale ambao hawatembei kulingana na njia zake na kuwa convict moyoni mwao kwamba wewe hutembei kulingana na utakatifu wa Mungu, na haki ni kwamba jehanamu. Hiyo ni haki. Sheria ya Mungu inakuonyesha hivyo. Sasa unaanza kudissolve sheria ya Mungu na kuambia basi kama hii sheria ya Mungu hautembei along with it, basi hiyo ni kumaanisha if you are against God's holiness, chances are very high hujazaliwa upya. Unasikia sheria ya Mungu inasema usiibe, unasema mimi nimezaliwa upya, sasa hiyo sheria haina maana kwangu, mimi nimeokolewa, I am saved forever. Amen. Sheria ya Mungu inakuelekeza kuona utakatifu wa Mungu na inakuelekeza kuona vitisho vya Mungu dhidi ya wale ambao hawaambatani na hiyo sheria. Hiyo sheria ni sheria takatifu, si sheria ya kilaghai. Mungu anaposema usiibe, kuna kitu moyoni mwako ambayo inakubali kwamba hiyo ni sheria ya haki, mtu hafai kuiba. Ikikuja kule, na sitaki tu limit, nikipeana mifano isi haimaanishi to limit our definitions ya dhambi hadi hapo tu. Kila kitu ambacho unakitenda ambacho hakiambatani na utakatifu wa Mungu, hata fikra mbaya tu, na kuambia kwanza, hata ile dhambi ambayo imejificha moyoni ndiyo mbaya zaidi kuliko ile dhambi ambayo inajionyesha. Sababu Mungu anasema kwamba yeye ako after the heart. Yeye ana target moyo wako. Hatarget. Unajua kwanza Yesu alisema hii, unajua hawa wafuasi wa Farisayo walikuwa wamegeuza hii sheria ya Mungu iwe ni kama ni kwa kitu ambayo ni kitu ya kuona tu, kitu ambayo ya kuona tu. Ndio maana sasa wakawa ile mambo sasa atikuwa na kwamba wanatembea na makanzu marefu marefu,